Mtandao maarufu wa burudani Afrika ya Kusini Culture Collector wameutaja wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz kuwa ni wimbo unaofaa kutumika kama wimbo maalum wa michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2026. Jarida hilo limeupa wimbo huu ambao umekuwa wimbo mkubwa zaidi kwa sasa barani Afrika na duniani kwa ujumla kutokana na maudhui yake kugusa tamaduni na lugha mbalimbali zinazozungumzwa na mabilioni ya watu kila pande za dunia. Kombe la Dunia mwaka 2026 litafanyika nchini Marekani, Canada pamoja na Mexico. Sasa hii ni posti ambayo wameweza kuipost Wasafi Media ambayo ni media ya Diamond Platnumz. Sasa kwenye upande wa comment kuna huyu anaitwa Neema Mimo anasema, yani unaweza lipia media ukaandika huo upuuzi, hata mie naweza fanya hivyo. Akaweka emoji za kucheka, nikajua imechukua tuzo za BET. Huyu anaitwa Mohamed _Malish anasema labda World Cup ya Mama Dangote. Huyu anaitwa Cox Dawa Yao anasema sawa, ngoja tuombe uzima tu. Huyu anaitwa Totos_Saloon anasema yani nafurahi mimi jamani, Diamond kuingia kwenye World Cup. Huyu anaitwa Frelimo anasema jamani, nyie kwa promo ni kiboko, yani mtandao umeuliza, nyie mnasema umesema kweli, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Baba Vos anasema hakuna nyimbo hapo, hivi nyinyi mnawafanya wazungu hawana akili au World Cup uwaimbie watu eti zombi, siku hizi beat hazipigwagi, yani sio World Cup tu, AFCON haupigwi. Huyu anaitwa Moke Lucas anasema kwamba Mungu wangu mbona tumekwisha, keka na emoji za kucheka. Lisa anasema I'm so proud of my homeland artist Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Marwa Juma anasema Wasafi mnajitekenya na kucheka wenyewe. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Wasafi Media. Sasa kama unapendelea kuangalia comment, unaweza ukaingia kule ukacheki na vitu kama hivyo. So una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuongelewa au kwenye huu mtazamo wa Diamond Platnumz nyimbo yake kuchezwa kwenye FIFA World Cup ya mwaka 2026? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pirigwai and I'm out.